Tuko katika maonyesho ya kibiashara, hasa maonyesho haya ya madini ambapo ni maonyesho ya sita ya kimataifa ya madini hapa mjini Geita. Na sasa tumetembelea katika banda hii ya Benki Kuu ya Tanzania BOT, na tupate kusikiliza mawili matatu kutoka kwa mwenyeji wetu, atajitambulisha mwenyewe. Karibu.
Naitwa ndugu Ramadhani Miyonga, ni afisa sheria mwandamizi katika kurugenzi ya ustawi na huduma jumuishi za fedha. Tumekuja katika maonyesho haya ya madini kama ilivyokuwa kauli mbiu, nalenga wachimbaji wadogo ili waondokane na uharibifu wa mazingira. Lakini pili, tumekuja kuwapa elimu hii ili wasaidie waweze kupata hizi huduma zinazopatikana, huduma za fedha katika huduma jumuishi kutoka taasisi za fedha. Tunaposema huduma jumuishi ni kwa maana ya kwamba ni huduma zinazotokana na za fedha katika mitandao ya simu ambazo zinapata usajili Benki Kuu, huduma za mikopo kutoka taasisi ndogo za fedha, huduma za uwekaji na utoaji wa fedha pamoja na mikopo kutoka taasisi kubwa za fedha kwa maana mabenki ya biashara. Huduma hizi kwa kulingana na kundi hili la wachimbaji wadogo wa fedha, wachimbaji wadogo wa madini ni kundi ambalo kama haliko karibu na huduma hizi jumuishi za kifedha, yaani kwa maana nyingine kwa lugha ya kigeni financial exclusion. Sasa tumekuja kuwapa elimu na kuwapa nafasi kwamba kuna hii huduma ipo na wanaweza wakaipata. Na kwa bahati nzuri sasa hivi Benki Kuu inafanya kazi karibu na STAMICO, ambapo sasa hivi STAMICO imeweza kutengeneza mazingira mepesi kwa sababu hizi kundi la wachimbaji wadogo wa madini walikuwa hawatambuliki, kwa maana wengi wao hawana NIDA, vitambulisho vya NIDA, na wengi hawana dhamana zinazoweza kuwasaidia kupata mikopo katika taasisi za fedha. Lakini kwa bahati nzuri sasa hivi STAMICO imekuja kuwa kama mdhamini kwao, ambao itawasaidia sasa kupata mikopo katika taasisi za fedha. Sasa hapa kwenye swala la mikopo, upatikanaji mikopo inaweza kuwa ni rahisi wakapata, lakini elimu ya mikopo ndio jukumu mama ambalo limetuleta hapa sisi katika kurugenzi yetu kuwasaidia hawa sasa wachimbaji wadogo watakupata hii mikopo iwanufaishe na isije ikaweka katika mazingira ambao kuwa miongoni mwa kundi la wakopaji ambao wanaitwa wakopaji chechefu. Kwa maana nyingine kwamba kabla ya kukopa, cha msingi unatakiwa ufahamu haki zako kama mkopaji, na utapopewa mkataba wa mkopo unawajibika kuusoma kwanza. Na bahati nzuri kanuni ya 2019 imempa mlaji au mpokea huduma za fedha kuwa na muda wa kuweza kupitia mkataba makubaliano wa mkopo kabla hajaingia kufungamana na makubaliano ya mkopo. Lengo ni kumjengea uwezo kupata nafasi ya kuridhia kile ambacho anachokiendea. Lakini pili, kanuni ya 2019 inatoa nafasi pia hata mtu ambaye hana uelewa wa kielimu ya tafsiri ya mikataba, ndani ya muda hizo kati ya siku 2 hadi 3 anaweza kupata nafasi ya msaada wa mtu ambaye ni uwezo kutafsiri, au akipata wakati mgumu anaweza kuwasiliana na sisi kupitia taarifa zetu kwenye vipeperushi ambao tunavyo, ambao tuna email ya dawati ambayo ni complaints-desk@bot.go.tz na pia info@bot.go.tz. Pia kuna website yetu ya Benki Kuu, lakini kuna namba za simu ambazo zipo ambazo ni +255 22 223 32 46 au 32 65. Kwa taarifa hizi anaweza kupata msaada kabla ya kujiunga na huduma ya kifedha. Lakini hii mikopo ina changamoto. Ina changamoto kwa upande wa mpokea huduma, lakini pia kuna changamoto kwa upande wa taasisi za fedha. Tumekuja hapo kuelimisha wananchi ili wasije kuingia katika kundi la ambao la wakopaji chechefu. Tukianza kwa upande wa wakopaji ambao tunawatarajia sasa hawa sasa wachimbaji wadogo watapoingia katika hii huduma ya mikopo kwenye taasisi za fedha kwa lengo kukua ustawi wa kipato chao kama sehemu ya kukuza mtaji. Jambo la kwanza, kuna mazingira ambayo mteja anaweza akamkuta ambao bila kuridhia, tunasema ni matendo ya kiungu. Kwa mfano matendo ya kiungu, janga la corona lililotukuta mwaka 2021 kwenda 2021 ambapo wananchi wengi waliathirika biashara. Kwa mfano kwa upande wa migodi, kwa sasa hivi tunasikia kuna taarifa ya kuwepo wa mvua ya El Nino, inaweza kama maji yakajaa mule ndani, kwa shughuli za uchimbaji zikasimama, au mtu mwingine anayefanana na kundi hili, pengine inawezekana biashara imeathirika kulingana na watu wa huduma kama wamekuwa wengi, wanunuzi wamekuwa wachache. Kama kipato kitatokana na shughuli ya uchimbaji wa madini kimeathirika, tunamuasa mwananchi kabla hajapewa notisi na taasisi ya fedha kuonekana kwamba ameshindwa kufanya marejesho, anatakiwa aandike barua kwenye taasisi ya fedha kuomba vitu viwili. Aidha anaweza akaomba Kulipa riba ili deni halisi lisiongezeke, ili kile kipindi cha mpito kitachopita arudi akae mezani taasisi ya fedha aendelee kulipa kama kawaida. Hiyo ni nafuu ya kwanza. Nafuu ya pili, anaweza akaomba marekebisho ya marejesho ya mkopo kwa kurefushiwa muda wa kufanya marejesho, lakini kwa kupata nafuu kwa mwezi, kufanya kuwa na makato nafuu zaidi tofauti na makato ya awali. Hii ni kumjengea nafasi mwananchi huyu kama mchimbaji mdogo asije akaingia katika kundi la wakopaji chechefu kwa kushindwa kufanya marejesho kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba. Lakini pili, kuna upande wa pili wa taasisi ya fedha ambayo changamoto ipo. Changamoto hii imekuja, kuna baadhi ya wafanyakazi kutoka taasisi ya fedha kwa utashi wao tu na sio sera katika taasisi za fedha ambayo sisi tunazisimamia, anaweza akampelekea mteja kuwa mkopaji chechefu. Kwa mfano inawezekana mtu akachukua hati ya nyumba kama dhamana bila ridhaa ya mhusika na akaenda akampa mteja mwingine kuitumia hati ile, na mwisho wa siku yule mtu atapokuwa ameshindwa, hii dhamana inakuja kuzuiliwa na taasisi ya fedha. Sisi tunasema hizi ni unfair business practice na matendo ambayo ya kibiashara yasiyokubalika na yametolewa maelekezo kwa kutumia kanuni, ni makosa kama makosa mengine ambayo mteja anatakiwa kuwasilisha malalamiko kwenda taasisi ya fedha ndani ya siku 14. Taasisi ya fedha isipoweza kumsaidia, Benki Kuu ina nafasi ya kuweza kumsaidia kwa kutumia taarifa ambazo nilizowasilisha hapo nyuma.
Naam, tumeona kuna changamoto nyingi ambazo zinazotokea hasa wachimbaji wadogo kutokuwa na taarifa sahihi za shughuli zao wanazofanya katika upande wa uchimbaji. Labda kwa upande wako nilizungumziaje hili hasa nyinyi kwa upande wenu, kwa sababu mtu anapohitaji kuja kuchukua mkopo lazima awe na taarifa ya biashara zake, anafanyaje? Sasa nyinyi kwenu changamoto hii mmekaa nayo vipi?
Changamoto hii nadhani kwa sasa hivi bado haijakuwa kubwa, kwa maana ya kwamba hawa sasa kundi hili la wachimbaji wadogo ndo wanaingia katika mfumo uliokuwa rasmi kupitia STAMICO. Kwa hiyo tunategemea kwa elimu hii namba ya watu ambao wamepata uelewa na watakaopata changamoto wataanza kuja sasa. Hawajakuwa wengi kiasi cha kusema sasa hii ni changamoto, kwa sababu hii ni fursa ambayo imekuja hivi hivi karibuni. Lakini kwa kupitia elimu hii tunategemea itawasaidia kutuingia kwenye hizo changamoto. Lakini taasisi ya fedha inayo mamlaka kabla hajampa kumpa mtu mkopo, licha hili kundi dogo la wachimbaji madini na kwa Mtanzania mwingine ambaye anasikia kipindi hichi, taasisi ya fedha ina mamlaka ya kuangalia credit worthiness, kuangalia huyu mtu uwezo wake wa kulipa, kama ana rekodi za kuwa analipa katika taasisi nyingine, ili asiingie katika mazingira ambayo, kwa maana kwamba taasisi ya fedha inaweza kuzuia wewe kutupa mkopo kama una rekodi ya kutokuwa na ulipaji mzuri wa mikopo. Sasa hiyo ni yako mamlaka ya taasisi ya fedha. Lakini kama taasisi ya fedha itakunyima mkopo bila kuwa na sababu za msingi, kwetu sisi tunaita hayo ni malalamiko, na anaweza kuja kwetu sisi tukamsaidia kupata huo mkopo.
Naam, ni kiasi gani cha fedha ambacho mnaweza kuwakopesha kwa sasa?
Na kwa bahati mbaya Benki Kuu haifanyi kazi na wananchi moja kwa moja direct. Sisi ni benki ya mabenki. Kwa wakopeshaji ni taasisi za fedha. Kwa taasisi ya fedha inaweza kumpa mtu mkopo kulingana na jinsi alivyoomba na pia kulingana na thamani ya dhamana ambayo iliyopo, ambayo inaweza kuruhusu kiwango cha mkopo anachokiomba.
Mpenzi mtazamaji, bado tuko katika banda la BOT, banda la Benki Kuu ya Tanzania katika maonyesho haya ya sita ya kimataifa ya teknolojia ya madini hapa mjini Geita katika eneo la Bomba Mbili. Na tumepata fursa ya kuzungumza na Ramadhani Mnyonga, huyu ni afisa sheria mwandamizi na amezungumzia masuala kadhaa kuhusiana na wachimbaji wadogo kwenda kukopa na fursa zao. Na sasa tuko na Ephraim Madembwe, huyu ni mchambuzi mkuu wa masuala ya fedha. Yeye kwa upande wake atatuelezea uwepo wao katika maonyesho haya ya madini na atatuelezea moja kwa moja kuhusiana na yale walioandaa. Karibu.
Ninashukuru na kushukuru mtangazaji kama ambavyo umenitambulisha. Ninaitwa Ephraim Madembwe, ninatoka Kurugenzi ya Masoko ya Fedha, na Kurugenzi ya Masoko ya Fedha ni mmoja ya kurugenzi zilizopo Benki Kuu ambayo yenyewe ina majukumu makubwa kabisa ya kisheria ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza sera ya fedha. Sera ya fedha ni sera ambayo inahusisha uwiano wa ujazi wa fedha iliyopo kwenye mzunguko ukilinganisha na uzalishaji wa huduma na bidhaa. Kwa hiyo vitu lazima kuwe kuna uwiano ulio sawa ili tuwe na uimara wa bei. Lakini tupo kwenye hivi viwanja kwenye maonesho ya madini ya sita kwenye hivi viwanja hapa Geita. Tumekuja kujiunganisha na wananchi kwa sababu miongoni mwa majukumu ya kurugenzi hii ni kuhakikisha kwamba tunatunza akiba ya fedha ya kigeni inayotosheleza Kuagiza bidhaa na huduma katika kipindi kisichopungua miezi 4, na hii iko kisheria. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na hiyo akiba toshelevu, ndipo pale ambapo serikali kwa kupitia Benki Kuu tumeendeleza ule mwendelezo wa kununua dhahabu, kwamba tunainunua dhahabu, na hii dhahabu tunavyoinunua sio kwamba tunainunua kwa ajili ya kuhifadhi kama stock kwenye maeneo yetu ambako tunatunzia hizo mali zenye thamani. Tunainunua dhahabu kwa ajili ya kuhifadhi kwa maana iwe kwenye matumizi ya fedha ya kigeni, tunasema monetary gold. Kwa hiyo kama ambavyo tunaona serikali yetu katika kipindi cha siku za hivi karibuni imewawezesha kufungua viwanda vya kuchuja dhahabu. Tunacho kiwanda kikubwa pale Mwanza na hapa Geita. Kwa hiyo dhahabu inayopatikana ili iweze kwenda kutunzwa na kuwa monetary gold ni kwamba inahitajika iweze kuwa imechujwa na kufikia viwango vile vya kimataifa. Kwa Benki Kuu tuko hapa kuwahamasisha wananchi na wachimbaji kwamba sasa Benki Kuu imeanza kununua dhahabu, na dhahabu ya kwanza imekwisha kununuliwa na imeweza kwenda kuwekwa kwenye huo thamani kwa maana ya monetary gold, na imereflect au tayari imeshaakisiwa kwenye akiba yetu ya fedha ya kigeni. Kwa hiyo kwa mwaka huu serikali kupitia Benki Kuu imepanga kununua dhahabu kiasi cha tani 6 kwa maana ya kilo 6,000. Kwa hiyo tupo kwenye maonyesho haya, tunapata nafasi ya kubadilishana mawazo na wachimbaji wakubwa na wadogo na kuwahamasisha, kuambia kwamba ule mzigo kwa maana wanavyoupata waje waiuzie Benki Kuu.
Labda tuwahi semina, naona pale pia watu wa TGM, tuelekee kwenye ukumbi wa Mkapa kwa ajili ya kuendelea na semina ambayo imeshafunguliwa tayari.
Kwa nini? Kwanza watakuwa wanasaidia nchi kuongeza akiba ya fedha ya kigeni. Lakini nzuri zaidi ambayo inawafaa hao wachimbaji ni kwamba Benki Kuu atanunua hii dhahabu kwa pesa ya nchi, lakini atanunua kwa bei ambayo iko halisi, bei ya soko la dunia.
Lakini wakati huu pia niendelee kuwakumbusha kwamba baada ya ufunguzi wa semina, mbunge wetu wa jimbo la Geita mjini Mheshimiwa Constantine John Kanyasu atatembelea mabanda siku ya leo na ataanza na mabanda ya wauzaji wa mashine za uchimbaji kama zilivyojipanga pale, watakuwa na GM, lakini pia Victor Mshatui, Apollo, Meta pamoja na Isuzu, na kisha ataendelea na mabanda mengine kama itakavyokuwa imepangwa.
Kwa hiyo hiyo ni manufaa makubwa sana kwa mchimbaji kama akiuzia Benki Kuu. Kwa hiyo tunapata hiyo nafasi, lakini pia Benki Kuu kwa maana ya Kurugenzi ya Masoko ya Fedha imekasimiwa jukumu la kuuza dhamana za serikali kwa maana ya hati fungani. Kwa hiyo pia tunaitumia nafasi hii kuwaambia wachimbaji kwamba kile kipindi ambacho wao watakuwa wamepata mali, wana uwezo wa kuja kuwekeza kwenye hati fungani. Kwa nini ukiwekeza kwenye hati fungani utakuwa umeikopesha serikali, utakuwa umeshirikiana na serikali yako, lakini kikubwa una uwezo wa kuitumia hiyo hati fungani kama nyenzo ya kupatia mkopo, kwamba wachimbaji tunaona wakati wote wanahitaji kuwa na ukwasi kwa ajili ya kuingiza kwenye uzalishaji wao.
Kama ndo kwanza mwananchi wa Geita unawasili katika viwanja hivi vya maonyesho kwa sita vya teknolojia madini, ni kukaribishe sana utembelee mabanda mbalimbali yaliyopo katika viwanja hivi. Tuna mabanda mengi ya kuwakizi za kifedha kama hapa mbele yako kuna banda la Benki Kuu.
Kwa hiyo kuna wakati ambao wanakuwa wamepata, kwa kama unakuwa umepata, umeuza ukapata kiasi kingine kiwekeze kwenye hati fungani, kwa maana kwamba utakuwa umeikopesha serikali, kwa utaitumia ile hati fungani kama nyenzo ya kupatia mkopo.
Unaweza tembelea banda pale ili uweze kujifunza mambo mengi yahusuyo huduma za kifedha. Pengine Benki Kuu inataka kufungua kuanzisha benki, basi fika pale uweze kupata utaratibu mzima.
Kwa hiyo hayo yote tumekuwa tukizungumza kwenye viwanja hivi na wana wa kanda ya Ziwa na wana Geita, kuwaelimisha na kuwaambia huko umuhimu wao kushirikiana na Benki Kuu.
Lakini pia kuna mafunzo ama niseme elimu inayotolewa na Benki Kuu kuhusu namna ya kutunza fedha.
Benki Kuu ni ya kwao, ipo na tunapatikana muda wote.
Mara nyingi wengi tunakuta tunakunja fedha, tunaweka, tunachukua fedha tunakunja ama tunaikunja kunja, lakini
Tunawakaribisha sana kwenye viwanja hivi wakati wote, wasisite kuja kuitumia Benki Kuu yao. Asante.
Asante. Ndugu mtazamaji, kwa namna moja ama nyingine nimepata fursa ya kusikiliza kutoka kwa wataalamu hao kutoka BOT, na tumesikiliza mambo mengi sana waliweza kuyazungumza, na mojawapo ni kuhusiana na kununua dhahabu.
ukifika pale Benki Kuu watakufundisha namna ya kuweza kutunza fedha vizuri na isichakae, na pia watakufundisha kama fedha itakuwa imechakaa, unapeleka mamlaka gani na utaratibu ukoje.
Washanunua dhahabu zaidi ya kilo 400 na wanatarajia pia kununua tani 6 za dhahabu.
Kwa hiyo Benki Kuu watakufundisha mengi mengi.
Tunakushukuru sana wewe mtazamaji, endelea kutufuatilia.
Pia tunayo Azania Bank kama